Rais, pahali mimi nimechaguliwa kunaitwa Githunguri. Na Githunguri tulikuwa na over 17 coffee factories ambazo zilikuwa zimefungwa. Wakulima wakaanza kukata miti ya kahawa. As I stand here today, Your Excellency, those 17 coffee factories are fully operational na wakulima wameanza kulipwa over 120 shillings per kilo of coffee. Jameni, hata kama wewe uko na roho chafu, huwezi kuona hiyo ni kazi mzuri, useme kazi ni mzuri. Hiyo pesa, Your Excellency, wakulima wangu wanalipwa 123 shillings, wengine 117, wengine 135. Hata huko Kirinyaga kuna wange wamelipwa 155. Excellency, hiyo pesa haijaingia kwa mfuko ya Wamuchomba. Hiyo pesa imeingia kwa wakulima ambao walikuchagua asubuhi na mapema, and on their behalf, because they don't have a voice to tell you thank you. As a farmer who delivers our coffee in Gathiroine Coffee Factory, Your Excellency, I am here to announce without any shame that you have done it for us, and we are grateful that you have done it for us. At 2027, hatutanunua matusi na madharau na vita, tutanunua kazi, na hiyo kazi ndio tutawekelea kwa meza ili tukupatie ile ambayo umeturudishia, ambayo ni dignity na shukurani. Mimi kule Githunguri ni kampeni mkubwa sana, ninasema William Ruto na Kithure Kindiki lazima waendelee na kazi after 2027. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wanasema Rais William Ruto hakuna kazi anafanya. Na nimetangaza Kenya yote nikasema hakuna kazi mimi naona imefanywa. Lakini nimefika pahali nikaona ni ulimo. Kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa. Pahali unaishi nyumba za affordable zinajengwa. Pahali unaishi barabara za Mau Mau zinamalizwa. Na mimi nikasema if you can't fight them,